Oh yeah. E bwana, mambo vipi mtazamaji wa Drama TV? Bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inahusiana na vitu ambavyo vimekuwa vikiendelea huko mitandaoni. Nadhani unakumbuka nilikuambia kwamba machawa baada ya Kajala kuondoka pale, machawa wote wa Diamond Platinumz kama vile wanataka kujirudisha kwa Harmonize, yani wanataka kumsifia tena kwa spidi kweli kweli, kwa sababu Aristote ndo alikuwa wa kwanza kabisa kuanza kumsifia Harmonize, akafuata Baba Levo, amekuja Mwijaku juzi hapa, na wenyewe nao pia walikuwa wameanza kumwandama Kajala na kumsifia Harmonize, na pia vile vile Mwijaku akafikia hatua mpaka akasema kwamba anataka amfungulie kesi Kajala kwa sababu amempotezea muda msanii wake. Sasa ukija kwa upande mwingine ni kwamba Mr Pimbi tunafahamu naye pia ni moja kati ya watu ambao ni watu ambao wanafuatiliwa sana mitandaoni. Sasa Mr Pimbi naye pia amezungumza jambo kuhusiana na issue ya Harmonize, yeye pia amemsifia Harmonize.
Ni
Mr Pimbi amezungumza kwamba Harmonize ni mpambanaji the same yani vile alivyozungumza Aristote the same thing Mr Pimbi naye pia ametilia mkazo swala hilo hilo kwamba Harmonize ni mpambanaji na ndiye msanii pekee ambaye amepambana kweli kweli na vita ya WCB na mpaka sasa hivi ana survive. Hayo ni maneno ya Mr Pimbi.
Hamo na kipaji alafu ni mpambanaji.
Umeona eh? Hicho ndo kitu ambacho amekizungumza Mr Pimbi. Lakini ukiachana hiyo issue, tukija tena kwa upande mwingine hapa ni kwamba tumegundua kwamba H Baba na yeye, H Baba yeye ndiye chawa pekee ambaye tunamuona kwamba bado ameendelea kushikilia uzi kwa upande wa Diamond Platinumz, kwa sababu hapo awali bwana ni kwamba H Baba bwana alikuwa hazungumzi chochote kuhusiana na Harmonize chema. Na mpaka sasa hivi amebakia hivyo kwamba ameendelea kumkandia Harmonize mwanzo mwisho. Na this time around ni kwamba H Baba bwana ametia neno. Kwanza kabisa amezungumza kwamba yeye anamtetea Kajala au yuko amesimama na Kajala, kitu ambacho tunaona kabisa kwamba hatuku expect, kwa sababu ukiangalia wenzie wote wale wakina Mwijaku na Baba Levo wote wamesema kwamba kwa upande huu, kwa hiki kitendo ambacho Harmonize amekifanya cha kuachana na Kajala, wao wanamsupport Makonde kwa sababu amefanya kitu sahihi. Kajala alikuwa pale kwa ajili ya kumfilisi tu, yani alifuata mali bwana. Lakini kwa upande wa H Baba yeye imekuwa tofauti, yeye anasema kwamba yeye anasimama na Kajala. Kwa kupitia ukurasa wake wa Instagram, H Baba amesema kwamba mimi nasimama na Kajala, ambapo ameweka post ambayo inasomeka kwamba Kajala, amemtagi pale Kajala kwamba Kajala Frida, tulivyoongea nimekuelewa sana, kwangu wewe ni shujaa, alafu nyie machawa tulieni na njaa zenu, mumwache Kajala Frida, gari arudishi. Mnamaanisha alitumika bure na mbwembwe za Nyadundo zile, atoke hapa, atoke kapa, hapana. Jioni nakuja na story kamili iliyonyooka. Nitaongea na Kajala wangu ndani ya gari nimekuelewa dada, big up. Kwa hii nasimama na Kajala Masanja. Ameandika hivyo H Baba, na watu wengi sana wameshangazwa kuona hivyo kwamba hawajashangazwa, obviously wanafahamu kabisa kwamba H Baba sasa hivi ni kama vile amemgeuka kabisa totally Harmonize. Lakini pia vile vile kuna interview ambayo pia H Baba bwana amezungumza the same thing, ametilia mkazo. Lakini kuhusiana na hii issue ambayo ameiposti H Baba kupitia ukurasa wake wa Instagram kwamba yeye anasimama na Kajala bwana, watu wamekuja kuweka maoni yao hapa. Kuna mtu hapa amesema kwamba kibwana, kuna mtu hapa anaitwa Ibrana Perfume amesema kwamba bwana, kaa kabisa usimame naye utadondoka. Ameandika hivyo Ibrana Perfume. Lakini kuna mtu hapa anaitwa Mina Hassana amesema kwamba bwana huna nyota. Kuna Jose Ngulo anasema kwamba bwana huyu H Baba anagunaguna tu, anakera kichizi. Kuna jamaa mwingine anasema kwamba chawa huyu ni Noreen bidada huyu Noreen 221 anasema kwamba bwana chawa ni yeye asiyejielewa, alafu kwa sasa angefunga tu bakuli lake, maana anaendelea kumbadilisha anaendelea kumdhalilisha Kajala. Tushajua ukweli wote toka kwa dada wa taifa. Kibaya zaidi toka ameanza kuropokwa Hamo mwenzie hajawahi kumjibu. Okay, kuna mtu hapa anaitwa Kamrisho anasema kwamba bwana mnafiki sana huyu jamaa. Kwa mtu mwingine anasema kiukweli una dimaa na Kajala. Kwa mtu mwingine anasema kwamba bwana hili H Baba sijui ni lipumbavu au ni swaswa. Kwa mtu hapa anaitwa Winnie Asanga 31 anasema kwamba bwana kiukweli atajua mwenyewe bwana, kama anao huo muda basi asimame naye tu, sisi hatuna huo muda. Okay, kuna mtu hapa anaitwa Daily Online Shop anasema kwamba kiukweli Izimba Riko Okay, sijui naona huyo jamaa ameandika Kikongo. Okay, kuna jamaa mwingine hapa anaitwa NB8991 anasema kwamba bwana, kiukweli huyu jamaa hakuna chochote, huyu jamaa ni fala. Kuna mtu hapa anaitwa Rocky Magari anasema kwamba bwana, hii ni kesi tena, kazi kumbe ni nyingi sana, ameandika hivyo. So ukiachana hiyo ni kwamba H Baba pia amezungumzia issue ya kwamba amedai kwamba Kajala sio kwamba ameachwa na Harmonize. Kajala ameshatimiza malengo yake, kitu ambacho vitu vyote ambavyo alikuwa amekusudia kuvifanya ameshavifanya na amevifanikisha. Kwa hiyo kwa sasa hivi Kajala hana chochote alichopoteza baada ya mahusiano yake yeye na Harmonize kuisha. H Baba amefunguka hayo na pia vile vile akatilia mkazo akasema kwamba Kajala amempurusa Makonde. H Baba huyo anasema kwamba Kajala alienda pale kwa lengo moja tu la kumpurusa Makonde, yani kumla hela. Na ameshafanikisha hilo, na sasa hivi ni kwamba Kajala ameshachukua zile range ametimua nazo ambazo Harmonize alizinunua na mpaka kwenye kadi aliandika jina lake, jina la Kajala. Lakini pia vile vile ni kwamba Kajala inasemekana kwamba amejenga nyumba yake imeisha kwisha kwa kutumia fedha hizo hizo za Harmonize. Lakini pia vile vile anadai kwamba sasa hivi pia Kajala ana fedha nyingi tu za kutosha ambazo anazo, yuko nazo baada ya kuachana na Harmonize. Kwa hiyo Kajala hakuna chochote alichopoteza. Hicho ndo kitu ambacho kimehappen bwana kwa upande wa H Baba, amezungumza hivyo.
Sanja kamnyoosha, kaondoka na ile renji nyeusi na nyumba yake imeisha na ana fedha tayari.
Anadai kwamba Kajala bwana amemnyoosha Makonde. Sasa watu huku wamekuja kuweka hapa. Watu hapa wamekuja kuweka maoni yao, wanasema kwamba bwana, hapa inaonekana Harmonize ameyakanyaga mwaka huu, ambapo katika comment section bwana, comment pia zimekuwa ni nyingi sana, watu wamezungumzia hili swala ambalo H Baba amelizungumza hapo. Watu hapa wamekuja kuweka maoni yao hapa. Kwa mfano kuna mtu hapa anaitwa Lawrence Siwema anasema kwamba asante sana mlinzi yake mama, asante sana mlinzi wake. Abdallah Dinguka anasema kwamba kiukweli Hamo alikuwa na wanawake wengi sana hadi huyu. Kuna jamaa hapa anaitwa Joseph Johnson anasema kwamba bwana, mwanaume anakaa kwenye media anamzungumzia mwanaume mwenzie, kweli bongo ni nyoso. Kwa mtu mwingine hapa amesema kwamba bwana, wewe ni mwanaume bwana usipende kushabikia vitu ambavyo havikuhusu au wanakuweka. Ameandika hivyo. Kuna mtu mwingine anaitwa Grace Malida anasema kwamba bwana, sijui lilitaka lije liwe lenyewe, ameuliza hivyo. Clement Mkande anasema kwamba bwana, kwani atazikwa navyo hivyo vitu. Kuna mtu hapa anaitwa Ulaya Junior anasema bwana, hiyo inaitwa akutukanaye. Mambo hayo. Lakini comment ni nyingi, nataka nikwambie tena hapa kuna jamaa mwingine anaitwa Zuu Kipini anasema kwamba H Baba, na wewe pia unakuwa kama demu, wakati anakupa mia mia zake ulikuwa upande wake, sasa hivi unaanza kumpondea baada ya kukupotezea. Bwana, kajiunge na mashalavu tu, huna lolote hapa town. Kuna jamaa hapa anaitwa Daudi Lisa, anaitwa Daudi Liza 88 anasema kwamba kiukweli hayakuhusu mjomba, nyamaza kimya. Kwa mtu mwingine hapa anaitwa Kimpasa Remy ameandika hapa anasema kwamba bwana, huyu mbwa akome amo, apendi kabisa machawa, mwanangu ungekausha kimya. Okay, so hivyo ndo vitu ambavyo vimehappen. Hayo ni maoni ya wadau, na wewe pia ukiwa kama mdau unaweza ukatuwekea maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment kwa kuwa tunaiona, na pia vile vile subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.